True that, true that. So, it's gonna get to you right now, na hii ni time ya wao kuweza kujitambulisha kwenu so that we can kick up with the questions like, oh yeah.
Tuanze hapa.
Ya, asante. Haya bwana, mi naitwa Lamapozi Star, ni msanii wa Bongo Flava. Natokea hapa hapa Tanzania, ila natokea mkoa wa Morogoro, wilaya mpya inaitwa Malinyi. Ya huko ndo nilikozaliwa, ila kwa sasa hivi niko town hapa nafanya mziki na leo nimeleta kazi hapa nikiwa na mwenzangu.
Oh yeah? Karibu sana. Na hapa
Shukrani.
Mi kwa jina naitwa Soft Vocal, all the way from Black City.
Soft Vocals.
Yeah.
Ile jina umejipa mwenyewe au?
Hilo jina nilipewa na producer wangu.
Producer wako? How long umefanya kazi na producer mpaka amekupa hii jina?
Unajua mi nilianza mziki nikiwa bado mdogo sana. Kwa hiyo nilikuwa najiita jina jingine. The way nilivyokuwa naimba na nini kwenye ufanyaji wa mixing akawa anadai da, yani sauti yako unajua unapofanya mixing inaniumiza hadi masikio, yani una sauti fulani laini kwa
Yaani sauti ya kumuumiza producer masikio ndo it's supposed to be soft.
And it's supposed to be so.
Sasa ni soft inaumizaga kweli?
Sasa ilikuwa ikatokea tu hivyo ikaanza kuniita hivyo bana Soft Vocal, nikifika pale Soft Vocal vipi, Soft Vocal kwa
Umeanza mziki zamani sana.
nilikuwa bado mdogo.
Ni nini ambacho kilikukwamisha kutoka kuja kutoa ngoma leo?
The way na harakati afu na skuli pia, afu nilikuwa enzi hizo yani bado ki home home, si unajua zile.
Okay, fine. Kama ulikuwa skuli na nini, kwa nini ulianza sasa? Usingechill tu, usingeanza kabisa.
But talent bwana, talent huwa haijifichi. Sidhani kama ningeweza kujizuia.
Oh yeah. Mahusiano yenu ni kama kundi ama ni collaboration ambayo mmefanya tu sasa hivi?
Ya, yani sisi hapa kwanza kabisa ningependa kuambia Watanzania kwamba yani sisi tupo kama lebo, yani mimi na huyu mwenzangu. Kuna lebo mpya ambayo inaitwa Desmond Music ambayo ndio inatusimamia kwa sasa hivi.
Yaani mko chini ya label.
Yeah.
Hamwezi kuwa label. Mko chini ya label.
What?
Tuko chini ya lebo.
Tuko chini ya lebo Desmond.
Yeah, sawa. Mnaweza mkawa chini ya label moja, lakini mko kama solo artist ama mko pamoja kama kundi ama inakuwaje?
Kila mtu amesimama kama
Kila
Kila mtu anasema kama solo artist.
solo artist. Yeah.
Unafanya kazi zako kivyako na okay, so
Na huyu kivyake.
ila hapa ndo tumeleta kazi ambayo tumefanya wote mimi na huyu.
okay. Hii ndio ngoma ya kwanza chini ya hiyo label.
Yeah.
Okay. Kwa nini mmechagua hii label? Mlipata sifa gani za kufanya nao?
Au kwa nini hiyo lebo imewachagua wenyewe? Inawezekana lebo imewachagua wao.
Eh. True.
Yani kiukweli kwamba sisi kwanza hapo mwanzo kwanza kama ilikuwa hivi, huyu alikuwa kwenye harakati zake na mimi harakati zangu, lakini ndo kuna blow ambaye anaitwa Desmond Music ambaye ndo katika kupita pita nini kwanza akaniona, sijajua kama alianza huyu au mimi. Umeona, ila akaniona mimi kiupande wangu nilikuwa na hustling, akasema kijana, wewe una kitu. Mimi nahitaji wewe una kitu na tukitulia tunaweza tukafanya kitu, umeona.
Una kitu.
Nikamwambia basi mimi sina noma bro, kwa sababu ndo muziki ndo maisha yangu, mimi ndo talent yangu, kwa hiyo nimeshaamua kufanya hicho kitu na kitu kama hicho kimejitokeza siwezi nikakataa, umeona.
Basi kaamua nao ufanye kitu.
Ukaamua kutulia na kufanya kitu.
Yeah.
Unaweza kutegemea mziki 100%.
Kiukweli kwamba sitaki kulisema sana kwamba nategemea sana, lakini muziki mimi ndo maisha yangu na naamini katika muziki kama kweli yani nikipata ile promotion ya kueleweka zaidi, mimi naamini nafika, kwa sababu talent ninayo na najua ninachokifanya.
Hata tukikupa hiyo promotion, utatoboa tu bila talent au unahisi kila msanii anahitaji promotion?
Yeah.
Na wewe pia unahitaji promotion?
Promotion pia ya muhimu. Unajua unaweza kuwa na talent lakini usipokuwa na watu wa kufikisha sehemu au kusupport, sidhani kama unaweza ukafika sehemu. Kwa hiyo promo inahitajika sana.
We hauamini kwamba kuna ngoma ambazo zinafanyika zinatembea bila promotion wala nini?
Bila promo.
Yaani zina trend tu bila promotion.
Yeah.
Sidhani.
Okay.
Ngoja mimi nikwambie,
Sidhani. Lazima kuna watu wanakuwa
You'll be surprised.
zipo.
wamesupport.
Ngoja nikwambie zipo.
Kama ipi, kama ipi.
My dear sis, come on, we're in the industry, so hatuwezi kukutajia playlist zote ya nyimbo ambazo zinatembea bila. Kuna watu wengine nyimbo zao zinaingia hadi kwenye top 10, hata hawajakanyaga interview hata moja, lakini ngoma zao zinaenda,
You'll be surprised.
Lakini mmepushi ndio support hiyo.
zinatembea. Nani amepush?
Mnao support kazi kuipiga redioni au media au TV.
Unajua tofauti ya kupush na kupromote?
Unajua ngoma ya Nikagongee Nyaki?
Yeah.
Ni ngoma ambayo ilitoka mwaka jana kama sikosei au juzi. Imekuja kuhit sasa hivi.
Yule mwamba kama alitoa promotion basi hadi alikata tamaa kipindi kile kwa sababu haikuweza kufanya vizuri, lakini right now ni ngoma ambayo ina trend na inatembea.
Yeah.
Unahisi ni kwa nini sasa hivi wakati alitoa promotion zamani huko?
Sababu kama alitoa promotion zamani haikuweza kufikia nani promo ambao au watu ambao kwamba wangeisupport kiukubwa zaidi kama sasa hivi walivyoisupport kiukubwa. Unaona? Hakuweza kuifikisha kwenye
Kuna
Round and round in boxes.
media kubwa.
aya, so kuna njia tofauti za kupromote kazi, si ndivyo?
Ah, okay.
Nyie mnatumia ipi na ipi? Tayari interview ni ya kwanza, nyingine?
Tunatumia social network kama hivyo, online TV na kama hivyo media, radio na YouTube channel pia.
Oh yeah?
Welcome back, welcome back, yo. Welcome back. We're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. Na hii itakuwa ni time bila shaka ya kutazama zile videos ambazo zimeweza kufika. Lakini leo it's just one video.
Yeah.
We're supposed to play that one, right? Ngoma kafanya nani?
Yeah.
Ngoma kafanya na Mafia.
Mafia, Mafia.
Mafia.
Yeah.
Alafu video production.
Video production ikafanya director Chris H.
Inahusiana na nini hii ngoma?
Hii ngoma inahusiana na mapenzi, kutendwa, the way dem kakukataa afu bado unamhitaji, unahitaji kuwa naye.
Okay.
Yeah.
Great stuff. Anytime I could press play up right now.
Mie bado, baby bado bado.
Now, welcome back to the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We killing time like nobody's business. Kwa tayari mko ndani ya lebo, tayari mna ngoma ambayo mmeachia, na ni ndoto zenu ni zipi hasa?
Ndoto zetu ni kufikia malengo, ndoto zetu ni tunahitaji tufikie sehemu ambao waliko wengine. Tunahitaji kama kina Alikiba, Mondi, Rayvanny.
Wengine na kina?
Ndoto zetu ni kufika huko pia.
Oh yeah.
Yeah.
So mnahitaji nini sasa hivi ili mfike pale? Tayari mko na label. What else do you guys need?
Tunachohitaji
Ajibu hapa.
Kikubwa kwamba sisi tunachokihitaji kiukweli kwamba tunahitaji sapoti katika media, social network zingine na zingine. Yaani kikubwa mtupushi vijana ambao tuna talent kubwa kama hivyo mnavyoona mwanzo, ndio hivyo tumeanza na kitu kikubwa kama hicho. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa ushirikiano wenu, ukionyesha ushirikiano wenu kwa pamoja, mkatupushi inavyotakiwa, tunaamini tutafikia malengo, kwa sababu tuna nia kufika mbali walikofika wenzetu na ikiwezekana hata zaidi ya hapo.
Mimi natamani mtu anielezee ndoto yake ambayo imekaa kivyake na kusema mimi natamani nichukue labda tuzo, natamani labda niwe msanii mkubwa kuliko wote labda 2020 inayokuja.
Yeah. Yeah.
Natamani, kwa nini hatuoti kivyetu vyetu leo kesho, hatuombei God forbid, ila wasanii wakubwa pia inafikaga muda wanachuja, wanapungua uwezo wao na fan wao na kila kitu. Amuogopi kwamba inakuwa ni tatizo kwenu kidogo?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba sio tatizo, kwa sababu mimi kama mimi mwenyewe pia nina mawazo yangu. Umeona? Kwa hiyo level aliyofika Mondi, aliyofika Alikiba au na wasanii wengine ambao waliofika ni nzuri sawa, lakini mimi mwenyewe pia na malengo yangu, yani kwamba yani siwezi nikazungumzia tu kwa sasa hivi, lakini na malengo makubwa na naamini kupitia huu muziki tafika mbali sana.
Okay.
Okay.
Yeah.
Vodacom kwa shilingi elfu 48 unaweza kujinyakulia smart kitochi. Ni simu ambazo sasa hivi zinapatikana kwenye maduka yote ya Vodacom popote pale ulipo. Fika bila kukosa ili ujichukulie hizi simu kwa sababu come on, ina vitu vingi. Let me give you a little breakdown. Ina front and back camera ambayo inakuruhusu wewe upige selfie na hiyo kamera ya nyuma pia kupiga picha za kawaida za huko nyuma. Then ina double line. Oh my gosh, sasa unasubiri nini? Inakuruhusu uingie YouTube, inakuruhusu uingie Twitter, inakuruhusu uingie WhatsApp pia na Google Map, na of course hii hapa inakuruhusu pia kushare hotspot in the sense kwamba unaweza kuwa na internet yako alafu ukashare kwa watu wengine na vitu kama hivyo. Wewe unatakiwa utumie simu kwa sababu mbali na kununua tu kwa bei rahisi, inakuruhusu wewe kutumia bando kwa muda wa miezi 6 ya bure. Yaani Voda inakupa bando ya bure kwa muda wa miezi 6 ikiwemo 4GB kwa kila mwezi and 500 SMSs za wewe kutuma za kawaida, and then kuna dakika 300 ambazo zinakuruhusu wewe kupiga na kuenjoy kupitia mtandao wa Vodacom. Sijui unasubiri nini mpaka sasa hivi. Vodacom wanakuambia yajayo yanafurahisha. Uko tayari? If the answer is yes, kajinyakulie hizi simu zako. Tuende kwenye short break, alafu tukirudi inakuwa ni CHEMBA.
Welcome back in the building. Yeah, ukisikia dada wa mjini ama kaka wa mjini, wewe unahisi ni mtu wa aina gani? Just tell us all about it. Tuanzie hapa.
Yeah. Ha, kwa mimi kimtazamo wangu ukisikia kaka mjini au mtu wa mjini, unajua kuna utofauti mwingi yani, kwa sababu mtu wa mjini na kijijini, yani hata ukiangalia unaona kuna utofauti kwa sababu watu wa mjini kuna yeah.
Bro, unazunguka sana, yani umelirudia hilo swali kama mara nne yani.
Sana, yani, oh my God.
Kakusha ile swali yenyewe umelirudia swali kama mara nne.
Yaani sijui.
Yeah.
Ukisikia mkaka wa mjini au dada wa mjini, unaelewa ni mtu gani? Easy.
Cha kwanza ukisikia kaka mjini kama mjini, mimi nachokiona kwamba kwanza kuna mtu fulani yani kwanza ukimuona tu yani kuna ile hali yani kwanza
Ojo.
Mimi nimekuelewa.
mavazi,
Mimi nimekuelewa.
Baba, msaidie,
uvaaji wa mavazi,
Mimi nimekuelewa.
msaidie, msaidie wewe, msaidie wewe, maana unaona bado
yani mvazi wa mavazi.
Nataka tu.
hajamjua.
Nikisikia kaka wa mjini au dada wa mjini, mimi ninavyoelewa ni mtu ambaye cha kwanza ni nadhifu, cha pili ni mtu ambaye yani machino sana, wanapenda kujiona na nini.
Right, true that. Vanilla.
Dada mjini, tuanze na dada mjini, lazima aende na trend babu. Hamna trend inayopita hana. Makucha marefu yumo, Peruvian hair yumo babu. Mkorogo sometimes mix ya kila kitu yupo. Naomba nikutaarifu. Social media ni yeye, dada wa mjini. Kila kiwanja, kila weekend yeye yumo. Kwa mimi hapo ukiniambia dada mjini lazima awe na hizo sifa. Wakaka mjini of course lazima pia naye mavazi fulani hivi ya kibisho, anaweza ka mix gold na silver sehemu moja. Huja mix hivyo.
Yeah.
Gold na silver sehemu moja, anaweza kama vinywele nywele fulani vile hivi nini nini nini, mambo mengi fulani hivi, kulamba lips nini, you know what I'm saying? Ana visoga soga na vidondosha ambavyo havina maana vile vile. Oh, okay, sawa nimekuelewa ndugu yangu. Huyo ndo mimi ni kaka wa mjini huyo. Na lazima avae socks zile zenye rangi rangi zile zinawaka waka like happy socks zile.
Yeah.
Socks ya njano mchana huku jamani vipi tunakuwa watu with emojis. I'm like, there we go. Kwa mimi ni I had to, man.
You just had to.
It was right there. You?
Socks with emojis.
Yeah, happy socks.
Mi nikisikia kama mjini na mjini, yule mtu ambaye kila mtu anamjua.
Yeah, hiyo pia.
Ushakutana na mtu na kila mtu anamjua. Yeah, kila mtu ukikaa na washikaji, bwana unamwona fulani, ah huyo bwana mimi namjua mshikaji wangu, yani ni mtu ambaye anajuana na kila mtu. So yule nahisi hiyo ni definition moja ambayo inaweza ikambeba mtu. Au mengine mavazi nini? Inawezekana akawa havai, apigi pamba, lakini anajuana na kila mtu, you know? Yeah. So nahisi hiyo ni definition poa zaidi kwa upande wangu. Instagram kumalizia tu hapo tu sign out.
That's nice.
Mimi kimitandao ya kijamii YouTube ukiandika Lamapozi Star utakuta kazi zangu pale. Ukiingia Instagram ukiandika Lamapozi underscore pale star utakuta pia vitu vyangu pale. FB naye ukiandika hivyo hivyo Lamapozi utanipata.
Haina noma.
Yeah.
Hapo.
Yo, kwenye fan page yangu Soft Vocal page, pia Twitter Soft Vocal, Instagram Soft Vocal Official, YouTube pia natumia Soft Vocal.
True that. Sitting sign out kwa siku leo, ladies and gentlemen. It was a beautiful show. I go by the name T-Boy 360 on all social networks.
Follow me on Instagram @VanillaDama. Kwa shilingi 48,000 unaweza kujipatia simu ya Smart Kitoto kutoka Vodacom.
No.
Fanya kufika bila kukosa duka lolote lile, and inakuruhusu wewe kutumia WhatsApp, ina YouTube, ina Twitter, ina Google Maps, ina front and back camera, pia ina double line ambayo inakuruhusu wewe kupiga hadi ma selfie kama zote. Pia unaweza kununua kama zawadi kwa msimu huu wa sikukuu, inakuwa sio mbaya sana.
True that.
Vodacom anakuambia ijayo inafurahisha. Are you ready? The answer is I am ready. Until we meet tomorrow again, we love you.
No. Bye bye. See you next time, guys.
Bye.